Nazungumzia katika habari ya madrasa, katika watu ambao hawana thamani katika umma wa Kiislamu wafuatao. Chukua imam, ana thamani, poleni maimamu. Wa pili, waadhini, hao ndio Allahumma ighfir lahu warhamhu. Watatu, Allahumma ighfir lahu warhamhu kana muhsina fazili fi ihsani, walimu wa Qur'ani wa madrasa, hao ni taaban. Taaban jumlisha taabani unapata taabani square. Walimu wa Qur'an taaban, taaban, taaban. Nikupeni mfano, mimi ni mwalimu pale Mkwajuni. Si wanafunzi wote hivi sasa shule zote Tanzania wamekwenda likizo, sawa? Watakaporudi mashuleni kabla ya wiki moja, wanakwenda na ada, hawaendi wanaodaiwa, na wasipotoa ada wanarudishwa, hawarudishwi? Wanarudishwa. Katika shule hizi za Qur'ani, madrasa, ukisema umrudishe mtoto, sema bana ustazi anapenda hela yule. La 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 la. Maustazi kwa hela. Ngoja nikuulizeni, kuanzia mimi na nyinyi na yoyote duniani, nani asiyopenda hela anyoshe mkono? Nani asiyopenda hela? Sheikh Ali, mbona mtazama Ali mwenzio? Ali yandhuru ila Ali. Kuna mtu asiyopenda hela? Hela tamu, hela ni tamu. Na ukitaka kujua kama hela kila mtu anaipenda, mtafute chizi, mtafute chizi, alafu mwekee kifaru, alafu mwekee na tembo. Si mmeshazijua hela zenyewe? Kifaru, si mnajua kifaru ni shilingi ngapi? Buku ngapi? Buku 5. Na tembo ni buku ngapi? 10. Sasa mtafute yule chizi, mwekee namna hiyo, alafu muangalie tu anachagua gani. Hachagui kifaru, anachagua tembo. Sababu ya nini? Hela. Siku moja nimepita shaka katika mtaa mmoja maeneo, sijavaa kanzu wala kofia, nimekuta kuna madrasa, kuna kiza mle ndani, kiza na watoto wanasoma. Ukweli sikuweza kuvumilia, nilimsogelea pale mlangoni, nikamwambia mwalimu, samani tuonane. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Sikumwambia mimi ni nani. Nikamwambia kwani umeme hamna? Akamwambia umeme upo. Mbona mnasoma kwenye kiza mwalimu? Hii ni hatari kwa macho, macho yako wewe na macho ya watoto. Akamwambia shekhe, wametunyima umeme wenye nyumba. Nani Waislamu? Wametunyima nyumba umeme. Na mle ndani hakuna feni. Hii ni madrasa, panasomwa Qur'an. Watoto hawa hawa ndiyo baadaye tutakaowaomba wakatufungishe ndoa. Kweli si kweli? Na hawa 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 ndio tutakaoomba watushonee sanda. Hawa hawa ndio tutakaowaomba Fatiha. Muislamu miaka yote hajui kuomba dua. Tunaona shaka, simenipa maiki niombe dua. Kuna watu usipoomba dua hawezi kuomba, hajui kabisa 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 kabisa. Lakini huyu masio wote wa timu hapa Tanzania anawajua, na anajua wanapata mshahara kiasi gani na wanaishi wapi, anawajua. Unamkuta anabisha mpaka mishipa inabana hapa, utadhani yani transformer inataka kupasuka ya TANESCO. Katika vitu ambavyo ni balash, Waarabu wanasema vya kipuzi.